Nina uhakika bado utabaki kwenye mateso. Mbali na kwamba nimekujibu, ninakuhakikisha ya kwamba bado utabaki kwenye mateso ya kutochukua hatua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu vikuu hivi ambavyo vinatesa watu wengi sana. Na viweka kwenye brackets kwa sababu hata ubongo wako umefungwa kwenye hiki kitanzi. Kitanzi kilichofunga ubongo wako. Cha kwanza kabisa kinachotusumbua ni kula kulingana na malezi. Watu wengi wanaumia kiafya mpaka leo hii kwa sababu ya kuendelea kung'ang'ania, kwa sababu ya rigidity ya kwamba mimi nimelelewa kula hivi. Mimi nasema mbona baba alikuwa na uzito mkubwa na aliishi miaka mingi. Ni wewe mwenyewe, mimi sikulazimishi, sikuchapi kiboko utekeleze haya mafunzo yangu, na unapoteza muda hata kuyasikiliza. Kwa mtu ambaye anasikiliza na ananielewa, atekeleze na atekeleze. Na wewe ambaye umeshawahi kutekeleza na ukapata manufaa, andika comments hapo chini ili tuwaponye wengine waondokane na maradhi ya lishe. Kwa hiyo tuache kula kulingana na malezi. Unapotolea mfano babu zako, hakuna familia leo hii ambaye ina mzee ambaye hana kisukari, ina mzee hana pressure. Leo hii watu wengi ambao mimi naonana nao uso kwa uso, wengi wao ambao wanahangaika na kisukari ni wakina mama ambao they are below 40, miaka 35 na kisukari, miaka 27 na kisukari, miaka 25 na kisukari. Imagine. Ni kwa sababu gani? Ya malezi. Na kwa sababu ya lishe mbovu ya mama, unajikuta kwamba mtoto unakuwa predisposed kuwa diabetic tangu unapozaliwa. Kuanzia unapokuwa tumboni mwa mama yako, unakuwa at risk ya kupata obesity, unakuwa at risk ya kupata kisukari. You are insulin resistant tangu ulipokuwa tumboni mwa mama yako, you are at risk. Kwa ukija tena kwenye dunia hii unaanza kula vyakula. Sasa fikiria sasa uje tena upate familia yako, upate maisha yako ya kila siku. Kitu kingine kinachotesa watu wengi ni kula kulingana na mob psychology, yani marafiki. Marafiki, wewe unataka ujifananishe kula na marafiki zako. Umetoka out, unataka niagizie kama hicho. Wewe rafiki yako wewe unakuta uko hivi, unakuta una maradhi mengi unayolalamika nayo, lakini rafiki yako yuko modo vizuri, amependeza, wewe unasema niagizie kama hicho. Jifunze kujitofautisha hata mezani mnapokula, jifunze kusimamia kila ambacho kinalinda afya yako. Jifunze kujitofautisha. Kwa hiyo sio mtu ambaye unaiga niagizie kama hicho. Hapana, jifunze kujitofautisha. Usiige, umeshakuwa hivyo mtu mzima kiasi hicho. Kwa nini usianze kusema mwenzako aagiza naomba ubwabwa na juisi ya embe baridi na niwekee na mlija, niwekee na barafu. Na wewe hivyo hivyo naomba niagizie kama hicho. Agiza kulingana na nature ya mwili wako. Kwa hiyo marafiki, hata ukibadilisha mfumo wa kula, usimwambie rafiki yako why umebadilisha. Maana nimebadilisha, nataka nipungue uzito. Unamwambia ya nini? Anamuhusu. Kaa kimya, tunza siri yako. Afya yako ni siri yako. Kitu kingine ni addiction, uteja. Vyakula vya wanga na sukari ni vyakula ambavyo vinaleta uteja zaidi hata ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ukichukua, hakuna mtu anayesema mimi niko addicted na nyama, niko addicted na mayai, niko addicted na cabbage. Yani mimi ukiziacha cabbage nje nje tu unakuta nimeshazila zote. Hapana. Kwa hiyo vyakula ambavyo vinasababisha addiction ni vyakula ambavyo ni hatari sana kwa afya. Vyakula vya wanga na sukari, juisi hizo, masoda, ni vyakula ambavyo ni vigumu kuacha, kama vile vigumu kuacha madawa ya kulevya. Kwa hiyo utajikuta ya kwamba ukitaka kuacha hivi vyakula, Kichwa kinakuwa kinauma, una kichwa kinakuwa kinauma, sometimes unakuwa unadondosha udelele kama vile umeacha madawa ya kulevya. Ukitaka ukiinama hivi kichwa kama kinataka kudondoka, lakini unajisikia mchovu, unakuwa unajihisi kama umeishiwa sukari, ukipima sukari iko normal. Lakini yote hayo ni kwa sababu gani? Hizo tunaziita ni withdrawal symptoms. Ni dalili zinazotokea kwa sababu umeondoa kilevi kwenye vyakula vyako. Kwa hiyo rafiki yangu, kitabu cha Sayansi ya Mapishi kinafundisha namna ya kuacha vyakula vinavyoleta uteja. Namna gani tumeelekeza hatua kwa hatua namna ya kuacha vyakula vinavyoleta nini? Uteja. Hakuna kitu ambacho kilinitesa kama kuacha vyakula vinavyoleta uteja. Na vyakula vya wanga na sukari ni miongoni mwa vyakula ambavyo vinaleta uteja kama madawa ya kulevya. Niseme tu kwa elini, jitahidi sana kupambana na hawa maadui. Watu wengi tunaangamia kutokana na malezi tulivyolelewa. Watu wengi tunaangamia kutokana na marafiki, kwa kuiga lifestyle ya rafiki yako, lifestyle ya mume wako, lifestyle ya mke wako. Unakuta wewe umemwoa mke wako ukiwa na mwili tu wa kawaida, lakini mke wako sababu anapenda kupika pika, alafu vitu anavyopika havieleweki eleweki, hajali sayansi ya mapishi, anakunenepesha. Kwa wanawake pia mnanenepesha waume zenu na watoto. Unakuta baba, mama, mnani wote ni wanene. Pia addiction, jitahidi sana kushinda addiction. Usiwe legevu addiction. Vyakula vya wanga unapotaka kuviacha unatakiwa upambane kweli, kama vile unaacha madawa ya kulevya. Kwa hiyo kuwa navyo serious. Mimi niseme tu ya kwamba kama unanisikiliza na unafurahia somo langu, naomba uache comments hapo chini, na pia hapa mkono wako wa kulia bonyeza subscribe. Kisha bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka mafunzo yangu uwe wa kwanza kutizama. Kuna video ziko hapa, naomba uzitizame, zitizame video zote hizi, zitakuongezea maarifa. Na pia unaweza ukabonyeza hapo kuna neno share, mtumie rafiki yako aweze kujifunza kiwango sahihi cha wanga ambacho anatakiwa kula. Inaweza kuwa na yeye bado anajidunga kiwango kikubwa cha wanga kinachomsababishia matatizo mengi kiafya. Unaambiwa katika jamii, 5% ya jamii ndo inayohimili kiwango kikubwa cha wanga. 95% ya jamii huwa haihimili kiwango kikubwa cha wanga. Unapoona mtu anatembea barabarani ana mwili uko vizuri, tambua ya kwamba yaweza kuwa yuko kwenye 5% au yaweza kuwa yuko makini na chakula anachokula. Ndio maana katika mazingira ya kawaida ya Kitanzania watu wengi tunatumia vibaya vyakula vya wanga. Ndio maana kumtafuta mtu ambaye ana uzito ambao ni sahihi, unaweza ukamtafuta sijui kwa kutumia darubini ya namna gani. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba unaangalia wewe unadondokea kwenye 95%, hauhimili kiwango kikubwa cha vyakula vya wanga na sukari, au unadondokea katika kundi. Niko katika kundi hili, sijui wewe uko katika kundi gani, lakini wanafunzi wangu wengi wa sayansi ya mapishi, hata wewe unayenisikiliza leo hii, nina uhakika 100% uko kwenye kundi hili. Maradhi yaliyokuleta kwenye hii video, unadondokea kwenye kundi la 95%. Hakikisha unasikiliza mafunzo yangu yajayo.